Wajane. Tuna kila sababu ya kusema kwamba kwenye ardhi tumechoshwa. Kwenye ardhi, hata juzi tulikuwa mkoani, tuna madai sasa hivi imegeuzwa madai yetu imekuwa pension. Mtu anadai milioni 30 anaenda kupewa 200,000, anaambiwa tutakulipa mpaka utakufa. Tunasema Waziri Mkuu, hongera kwa kuja hapa Manyoni, lakini msifike mahali mkaona viongozi nyie wakubwa ambao tumewapa dhamana mkashindwa kuja kuongea na watu wa Manyoni hapa. Hilo la ardhi, leo hii viongozi wa ardhi halmashauri watupe jibu hapa, madai yetu wanatulipa au waturudishie viwanja.
Ni kweli kwamba kuna tatizo la ardhi kubwa halmashauri ya wilaya Manyoni na hasa mji wa Manyoni kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Wananchi walichukuliwa maeneo yao mengi na serikali, ikajengwa taasisi, lakini maeneo mengine wakapewa watu binafsi. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa la madai ya fidia ya zaidi ya shilingi milioni 948. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kipindi ambacho nimeanza kuhangaika na tatizo hili, sasa nimeshalipa milioni 94, pamoja na kwamba nilikuta hakuna bajeti inayotengwa kwa ajili ya kulipa fidia hiyo kila mwaka. Kwa hiyo nimekuwa nikiondoa shughuli zingine ambazo sio za lazima ili kuweza kupunguza deni hili.
Ardhi ya Tanzania ni ardhi ya serikali, na nyinyi wa Tanzania mna uhuru wa kulitumia. Mnapotumia wakati wote, serikali ikihitaji italazimika kulipa fidia kama tu mahali hapo una kitu umekiweka, nyumba, mazao au kitu kingine chochote kilichokisimamisha kwenye ardhi hiyo. Sasa kama ilisharatibiwa madeni zaidi ya milioni 800, milioni 996, kamudu kulipa milioni 90 tu, bado kuna milioni 804. Na kama ambavyo amenihakikishia mkurugenzi kwamba madeni haya ni ya muda mrefu, mimi nina timu ya serikali iko hapa na waziri na naibu katibu mkuu wa wizara zenye dhamana na TAMISEMI, na hii ni kero ya wananchi. Jukumu letu serikali ni kuingilia kati pale ambapo tunaona halmashauri moja imeshindwa kutekeleza eneo hili hasa kwa muda mrefu. Kwa eneo hili la fidia, ndugu yangu unayedai muda mrefu mrefu, na wale wengine mliokuwa nao ambao mnadai na uwezo wa halmashauri na mkurugenzi huyu mgeni huyu ambaye hapa tena anaandamwa na kila kitu, hili la ardhi nalibeba mie, niko na naibu waziri hapa ili tuone haki ya hao.